Jicho la Nyumbani.
Ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani bwana, leo ni tarehe 6 mwezi wa 8 2025. Ni siku nzuri sana, siku ya maana kwa kweli. Kwa upande wangu mimi huwa nashukuru sana kupata nafasi kama hizi. Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Leo niko sehemu moja hivi niko ndani ya kasino ya kocha mkuu, aidha mwalimu wa wakocha kambini Nyarugusu. Wengi wanamfahamu sana kwa sababu aliupiga mwingi sana hapa Nyarugusu, Lugufu nafikiria hivyo na sehemu tofauti tofauti. Atataja majina yake mwenyewe, mimi sitataja majina, labda haya ambayo mimi nayajua sio ndo ambayo yeye anaweza akatuambia. Kwa hiyo yeye mwenyewe atasema yale yake. Leo tutapiga naye mastori bwana. Alafu kitu ambacho watu walikuwa wajui kwamba na yeye ni mgombea nafasi ya urais wa chama cha mpira kambini Nyarugusu, naye atuonyeshe ujuzi wake. Ameshatuonyesha ujuzi upande wa kucheza, anatakiwa atuonyeshe, ashatuonyesha ujuzi na upande wa kochazi, anatakiwa atuonyeshe na ujuzi upande wa uongozi. Tuangalie kile ambacho amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Bwana, sauti ya sana maziwa mta kubandika na kubandua ni Abedi TV, nyuma ya kamera yupo Sadma Maisha. Usisahau bwana kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uwe wa kwanza kupata haya mambo bwana wewe, ili uchangamke kweli kweli. Kocha, habari ya saizi?
Salama, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda? Mbona kama mnyonge kocha, shida nini?
Hamna unyonge.
Au uchovu wa mazoezi? Leo haujapiga zoezi?
Maana leo sijapiga kwa kweli.
Najua wana memba wengi, aidha watu wengi wanasoka, tuseme kwa Kiswahili yetu sisi wapenda soka, wanasoka wengi ndio wanajua wewe unaitwa Karimu, lakini tunaomba sasa ili uwatajie yale majina yako yote.
Ndio. Mi kwa majina naitwa Karim John. Wananizoea kwenye jina la maarufu sana hapa kambini toka mwanzoni huku ni Charles.
Charles. Mimi nilikuwa nafikiria Charles ni brother.
Na ndo mimi.
Ndo wewe tena. Kwa hiyo brother ana jina jingine.
Yeye anaitwa William.
Okay, mimi kwa kweli nilikuwa nafikiria, yaani siku zote hizi ukiniambia wewe ndo Charles mimi nakataa.
Kweli. Basi kuanzia leo uamini ndio mimi.
Yeah. Okay. Sawa bwana, wewe jina yake Karim John either Charles. Hiyo ndio jina ambayo watu wengi najua walimfahamu sana kwa kipindi kile. Anavalia namba 8 ndo alikuwa anapenda kuvaa kwenye jezi ya rangi ya blue, au sio? Mimi nakosea?
Au hujakosea.
Si hivyo hivyo? Sawa, tuambie kocha, upigaji wako wa mpira.
Kwanza mimi nimezaliwa katika familia ya soka, maana wajomba zangu walikuwa ni wachezaji wa mpira.
Ndio.
Babangu mzazi pia alicheza mpira. Na mimi nikaja nikarisi mikoba yao, lakini pia niseme watu wangu wa karibu sana walikuwa ni watu wenye kupenda soka, na nimeanza cheza mpira nikiwa bado mdogo kabisa shuleni, nikiwa mashuleni primary, nikaingia kwenye sekondari, ndo hapo kwenye nimekuja sasa nikapenda sana mpira zaidi hata ya shule, maana sijabahatika kumaliza sekondari, maana nimeishia darasa la sita sekondari, lakini ilikuwa ni kipindi cha mtihani, na hicho kipindi cha mtihani ndio na sisi tulikuwa na safari ya kwenda Misri. Kwa hiyo nikachagua sasa kwenda kupitia mtihani au kusafiri na klabu. Kwa hiyo katika ule ujana wa kupenda maisha nikaona shule silipo tu, masomo yapo, ngoja nende Misri, nikirudi nitakuja kupitia mitihani iliyobaki. Kwa hiyo nilivyoenda Misri ukachukua ile wiki moja, viongozi wa shule wakasema wewe hautorudilia mtihani, kwa hiyo mpaka tuangalizie mwaka mwingine. Sasa hapo ndo nikakata tamaa kabisa ya kumalizia shule la sekondari. Kwa hiyo nilikuwa nabakiza mwaka mmoja ili nimalizie shule, nifike mwisho nipate diploma ndio.
Ufike mwisho upate na wewe diploma hiyo. Ilikuwa mwaka gani kipindi?
Ilikuwa 93, 94.
Na ulianza kuichezea timu gani? Timu yako ya kwanza kabisa. Unajua kipindi watu wanakuwa kuwa tulikuwa na zile timu zetu za utotoni tunazo.
Ndio.
Alafu kutoka pale kuangalia kiwango, klabu yako ya kwanza kabisa wewe kuanza kupambana naye.
Klabu yangu ya kwanza ilikuwa naitwa timu ya Flamingo ambayo ilikuwa ni timu ya kata la Ngagara.
Tarafani ni mkoa wa Bujumbura, tarafani Ngagara. Ni kata ambayo ilikuwa pembezoni ya sehemu nilipozaliwa, maana mimi nilizaliwa Cibitoke. Kwa hiyo hiyo Ngagara ilikuwa pembezoni, ilikuwa unavuka tu mto ndo naenda Ngagara. Ndo timu yangu ya kwanza kuanza kuchezea kabisa ilikuwa daraja la pili, ilikuwa inaitwa Flamingo.
Flamingo. Na pale ulianza kupiga namba ngapi?
Kwenye timu ya Flamingo nilikuwa nacheza kama winga namba 7. Lakini kwa sababu ya umaarifa wangu sana na umaarufu sana wa kupiga chenga na nini, kocha alikuwa ananiamini sana nisiwe na kaba zaidi au kurudi zaidi, niwe na kama mshambuliaji.
Kwa hiyo unaweza ukakumbuka kocha wako wa kwanza kabisa kuanza kukufundisha alikuwa anaitwa nani?
Kocha wangu wa kwanza kabisa kuanza kunifundisha alikuwa ni Sangwa Mayani Patrick, ambaye ndo kocha wa national team kwa sasa
Kwa sasa ya Burundi. Okay. Kwa hiyo hivi akikuona anaweza akakuvuta kabisa.
Sangwa Mayani Patrick. Huyu jamaa tumeshare mengi, mengi sana, maana alivyokuja kuniona utotoni ninavyocheza mpira, akapenda sana kipaji changu na tumekaa naye muda mrefu, tukawa kama ndugu, kaka na mdogo wake.
Na mdogo wake. Okay. Sawa. Kocha, umesema ulianza Flamingo. Flamingo, baada ya kutoka Flamingo daraja la pili, mlipanda nayo mpaka kwenda first daraja au?
Okay, sikubahatika kupanda na timu maana nimecheza misimu miwili Flamingo. Msimu wa kwanza tumetoka wa kwanza, ila tukubahatika kupanda kwa sababu ya kulikuwa kuna makosa makosa ambayo yalikuwa yanafanyika shirikisho. Maana hiyo Flamingo walikuwa wanaichukulia kwamba ndo tuseme wanaita pepiniere, yani niseme academy ya Vitalo.
Academy. Okay.
Sasa walikuwa na sera Vitalo wanakuja kuchukua wachezaji pale.
Wachezaji pale pale. Okay.
Kwa hiyo tulivyotoka wa kwanza wakaona hii timu ikipanda tutakosa wachezaji.
Hatutapata. Sawa sawa.
Kwa hiyo wakawa wamefanya mbinu zao ili timu ifanyeje, ibaki hapo hapo.
Wameachia. Ibaki hapo hapo. Sawa sawa.
Tukajicheza msimu wa pili. Msimu wa pili tena hivyo hivyo tukatoka wa kwanza, lakini hiyo msimu wa pili shirikisho ndio ilitufanyia figisu, maana tulivyotoka wa kwanza wakaona hii timu haiwezi kapanda, acha tena tucheze nane bora. Na wakati sheria ilikuwa inasema timu ambayo itatoka ya kwanza moja kwa moja inapanda daraja la kwanza, ambayo ndio Premier ya Burundi. Basi huo msimu ukaja ukatujia mgumu sana kwa baadhi ya wachezaji wengine wakakata tamaa. Sasa ndio ikaja ikatokea fursa sasa, baada ya kuona msimu miwili nimeperform vizuri, klabu zile za daraja la kwanza zikaanza kunitafuta.
Sawa. Historia yako ile ilikuwa ya Burundi. Tunakuja Tanzania. Ulibahatika kucheza kwenye klabu yoyote hapa Tanzania?
Hapa Tanzania nimebahatika kuchezea vilabu vitatu vya hapa Tanzania. Nimechezea Mbanga, ndio timu yangu ya kwanza kuchezea kabisa wakati nakuja hapa Tanzania, Mbanga ya Kigoma. Nimechezea timu ya Mwadui ya Shinyanga. Pia nimechezea Toto Africa ya Mwanza.
Ya Mwanza, okay.
Ndio timu tatu ambazo nimechezea hapa Tanzania, lakini pia nimeenda kufanya trial Mtibwa Sugar, ila kipindi hicho ilikuwa ni kile kipindi cha mfumo wa nane bora.
Okay.
Sa timu ilikuwa bado haijawa na uhakika kwamba itapita nane bora. Kafanya trial nikaa nimefaulu trial. Wakasema tusubiri sasa timu ikipita nane bora basi ndio tunapata ile fursa sasa ya kusajiliwa. Kwa hiyo katika ile kuchelewa chelewa mimi nikachukua fursa nikarudi, ndio nikaenda moja kwa moja Rwanda.
Na Rwanda na kwenyewe umefika.
Ndio.
Haya, tuambie kwanza, acha turudi kidogo. Tuambie Misri, mlivyoenda Misri. Mlienda kuperform vizuri. Kule Misri kulikuwa ligi yoyote ile ama mlikuwa naenda kupita tu majaribio?
Nafikiri hilo ndio swali ambalo labda ungeliniuliza kabla, kwa sababu baada ya kutoka daraja la pili nimesajiliwa na timu ya Vitalo ambayo ni daraja la kwanza.
Kabla ya la pili, okay. Sawa sawa.
Na hiyo Vitalo niliichezea misimu mitatu, na hiyo misimu mitatu niseme kwamba katika misimu mitatu mambo yalikuwa mazuri kwangu kwa sababu ndani ya hiyo misimu mitatu tumechukua kombe zote za misimu mitatu mfululizo.
Na wewe pale ulikuwa kwenye timu ya Vitalo.
First 11 kabisa.
Namba ngapi vile? 7 au 8?
Kwenye Vitalo nimeanza ni kuchezeshwa namba 8.
Namba 8.
Wakarudisha katikati kwenye namba 8. Na katika ile misimu mitatu ndio tulikuwa tunasafiri sasa na klabu bingwa, yani ndio tulikuwa kama klabu bingwa. Tulikuwa tunasafiri, ndio hicho kipindi nakwambia ilitokea fursa ya kwenda Misri kucheza na Al Ahly National. Nikaona maisha na shule bora Nicheze kwanza na maisha kwanza.
Bora uchague kwanza huko. Kule Al Ahly National mlitoka salama au mliogota mingi?
Mechi ya awali, maana mechi ya awali ilikuwa kwao. Hicho kipindi walikuwa na wachezaji wakubwa sana wakina Ahmed Hassan na huyu kipa wao ambao alivuma sana huwa Misri, ndio kipindi alikuwa anachezea hiyo timu.
Ndio.
Walikuwa wachezaji wa Ahmed Hassani wa nani, walikuwa wachezaji wakubwa sana.
Kweli.
Kipindi hicho tumeenda Misri tulifungwa goli 3-0, lakini walivyokuja nyumbani tukawafunga 2-1, tukawa tumeanguka.
Mmebaki. Walikula Misri. Unajua Waarabu wenzetu kwao huwa wanacheza na nguvu nyingi ili wapate matokeo nyumbani, huko ugenini chochote kinawezekana, ndio inakuwa mfumo wao.
Ndio ilikuwa sera yao.
Sawa kweli. Hey, kocha umeshasogea mpaka umecheza Al Ahly kule, umepambana nao vijana, na leo tuko na wewe Nyarugusu, na sisi tunafaidi kukuwa na wewe hapa Nyarugusu.
Ndio. Asante.
Tunafaidi sana.
Asante sana.
Sawa. Baada ya hapo ulivyoenda nani kule Toto Africa ukafika mpaka Mtibwa Sugar, ndo tunarudi sasa hapa. Kisha hapo ulirudi huko ndo ulikuja kuingia kambini ama ndo ulipita unaenda
Kabla ya kuingia kambini nimeanza kwanza nikaenda Rwanda.
kuingia Rwanda? Okay.
Rwanda nimebahatika kuchezea vilabu vitatu na pia kwanza nirudi nyuma kidogo labda na maana Burundi, ingawa nimechezea klabu lakini nimebahatika pia kuchezea national team ya under 17.
Ndio. Tuambie tu, tuambie. Kweli.
Kipindi hicho natoka Flamingo naingia Vita msimu mmoja, huu msimu wa kwanza, msimu wangu wa kwanza nikatoka mchezaji bora, ndio tunaita mchezaji kijana bora ambao sisi hapa tunasema chipukizi bora, na hapo nikaitwa national team ya under 17 kusaidia timu ya taifa, na tumecheza mechi tatu ya mtoano wa kugombea kombe la mashindano ya Afrika.
Chipukizi bora. Okay.
Tukacheza na timu ya Eritrea tukaiondoa kwenye mashindano kwao, tukawafunga goli 4, nyumbani tukafunga goli 2. Tukaja tukacheza na Tanzania hapa kwao tukatoka bila bila, nyumbani tukafunga goli 2-2 tukawaondoa. Tukacheza na Cameroon. Cameroon nyumbani tukatoka 2-2, kwenda kwao wakatufunga goli 1, wakatuondoa kwenye mashindano.
Na wewe vile ulikuwa first level pale unakipiga katikati kama nane, yani pale kocha alivyo kuingiza alikuambia namba 7 kule unachezea pembeni, lakini uwe unachezea hivi, uwe unashambulia, ndio ikawa kama mfumo wa kukuchezesha namba 8.
First 11 kabisa. Kama kawaida namba 8. Maana kocha ambaye alionitoa alionianzia kabisa kucheza winga ya kushambulia ni kocha wa Flamingo. Lakini nilivyosajiliwa Vitalo nikakutana na kocha mwingine.
Ukaya nano.
Akaona mfumo wangu nao ucheza, akasema hapana, huyu kijana mfumo anatakiwa acheze huu. Yeye akanirudisha namba 8. Na hiyo namba 8 ndio ikawa ya kudumu hata timu ya taifa.
Okay. Kumbe umeshapita pakubwa.
Kwa hiyo baada ya kumaliza mzunguko niseme wa national team wa under 17 ya Burundi, na hiyo misimu mitatu nikiwa Vitalo, ndo nimetoka nikaja huku Tanzania. Tanzania nikachezea timu ya Mbanga FC, ilikuwa inacheza Premier League ya Tanzania.
Okay.
Tumecheza mechi nyingi sana ya Premier League na baadhi ya vilabu, na nimecheza na wachezaji wakubwa ambao sasa hivi ni makocha hapa Tanzania. Na nilivyomaliza na Mbanga, maana nicheza msimu mmoja tu.
Mbanga.
Nilivyomaliza na Mbanga nikawa nimeenda nani hii Shinyanga. Sorry, sikuenda Shinyanga, nikarudi kwanza Rwanda. Nikarudi Rwanda baada ya kumaliza na Mbanga. Rwanda nikabahatika kuchezea timu tatu ambazo ni timu ya kwanza kabisa ambayo imenitoa hapa Tanzania kunipeleka kule, ambayo aliyokuwa kocha wa Vitalo baada ya kuhamia Rwanda. Kasikia kama niko hapa Tanzania ndo akaja kunitafuta. Ilikuwa ni Kigali FC, ilikuwa inaitwa Kigali FC. Na hiyo nimechezea msimu mmoja na nikatoka mfungaji bora wa pili kwa magoli.
Kwa magoli
Aliyokuwa mfungaji bora kipindi hicho alikuwa anaitwa Jimmy Gatete, amenizidia goli hili moja tu.
moja. Ulikuwa unatupia sana
Nilikuwa na ufundi wa kufunga kweli, nilikuwa nao ufundi wa kufunga, nashukuru Mwenyezi Mungu, maana ukiacha na nafasi nilikuwa na, lakini ufundi mkubwa sana mimi ambao nilikuwa nao na bado niko nao kwenye soka ni ule utoaji wa pasi za mwisho.
kocha. Nilishuhudia na mimi uondo wako kidogo, tutafika pale.
Asante sana. Kwa hiyo nimecheza msimu mmoja kwenye timu ya Kigali FC. Baada ya hapo nikatoka kwenye timu ya Kigali FC nikasajiliwa timu ilikuwa inaitwa Atraco, na yenyewe nikacheza msimu mmoja.
Baada ya hapo nikasajiliwa tena timu ambayo inaitwa Polisi Kigali.
Mm.
Nikacheza msimu mmoja na pia nikaitwa national team ya Rwanda sasa ya wakubwa. Kwa hiyo Rwanda national team nilichezea misimu mitatu.
Rwanda. Nation timu ya Rwanda ya wakubwa.
National team ya wakubwa ama Burundi wanaita under 17 ya watoto wadogo vijana.
Burundi hawakukuita ile ya vijana.
Ile unaweza ukachezea timu yote ya taifa kwa kipindi hicho.
Yo, okay, ndio.
Yaani ukichezea watoto wadogo vijana unaruhusiwa kuchezea timu yote ambayo unaweza ukachagua miaka ikisogea. Kwa hiyo nilichezea national team yangu ambayo niliochezea ni Rwanda Amavubi.
Mm.
Ndio nimechezea national team misimu hii.
Mitatu.
Na mara ya mwisho nimecheza hizi mechi za mzunguko wa kugombania nafasi ya kushiriki kombe la Afrika.
Mm.
Baada ya hapo timu ikaenda kucheza kombe la Afrika. Sisi tukawa tumebaki kwa sababu ya mambo ya nchi ya Rwanda ilikuwa na mambo mengi sana ya ubaguzi wa kuchagua, ubaguzi wa kubagua watu.
Mm.
Huyu alitokea sehemu fulani hawezi akaenda na, ingawa alisaidia timu ya taifa, lakini kumpeleka kwenda tupatie fursa hawa watoto wetu.
Okay.
Kwa hiyo ndio ilinifanya zaidi kunivunja moyo. Kwa hiyo na maana mzunguko wote wa mtoano tulikuwa tunacheza na sisi ndio tumequalify timu, lakini kufika kipindi sasa cha matunda wakaanza sasa kupunguza wale wageni, ingawa kweli tulishachukua uraia wa pale, lakini lazima watupunguze juu wanaangalia huyu tunamfahamu kutokea sio mzaliwa wa hapa.
Ile. Mm. Mm. Ataondoka, atatuachia.
Hao wanaanza tukampeleka kule, maana kuna manchi ambayo unaweza ukaenda ukajikuta mbele ya kufika pale umepitia kwanza Ufaransa, umepitia.
Mm.
Sasa watu wengi walikuwa na sera za kutoroka. Umeona? Sasa wakaona tukiwapeleka hao wageni wanaanza katoroka. Lakini huyu mwenyeji hawezi akatoroka kwa sababu ana familia ambayo anaiacha hapa.
Inamtegemea.
Kwa hiyo ndio ilinipa fursa ya mimi au imenivunja moyo wa kuendelea kuchezea vilabu pale Rwanda, na ikanifanya mimi nifanyeje, nirudi hapa Tanzania sasa.
Hongera sana na pole kwa hilo ililotokea, kwa sababu ilikuwa ni moja ya mafanikio yako makubwa sana so far. Labda kama hatungebahatika kuwa na wewe hapa Nyarugusu, labda ungekuwa uko zako huko na kipiga, tungekuwa tunakuona tu kwenye ma TV na historia tungesoma, huyu naye alikuwaga hivi, lakini kutokana na ile basi sio kwa riski ya iliki ya kweli.
Ndiyo, ni kweli. Ndiyo. Ndiyo.
Pole sana kwa hilo. Vipi hivi vyote vilitokea tokea tayari ulikuwa umeshamvuta shemeji?
Maana nilivyoenda Rwanda ndo nilikuwa naye sasa, maana kipindi hicho ilikuwa ni hapa kwenye mwaka wa 2003 2004.
Mm. Ndio ulikuwa ushamkamata.
Ndo nikawa na mke sasa pale,
Sawa. Ulivyokuja Tanzania ndio ulikuja sasa makambi moja kwa moja,
nikaja sasa kwenye kambi sasa moja kwa moja.
kwa sababu ya hasira kule umetumia nguvu nyingi sana, energy imeenda nyingi, mwisho wa mafanikio yanaanza kuonekana, wakakuweka pembeni, ukasema acha niende zangu kambini, niende nipumzike.
Ndio. Ndio.
Okay, ulianza kambi gani?
Nilianzia kambi ya Lugufu, Lugufu ya pili.
Lugufu ya kwanza, ya pili? Ya pili.
Mimi nimeingia Lugufu,
Pale kulikuwa timu mbili kubwa, kulikuwa Red Cross na Maendeleo.
nilichezea Maendeleo.
Maendeleo ulikipiga na Wamzengwenya pale au Wangwenya walikuja nyuma yako?
Ngwenya sijawakuta.
Mm. Ulikuta wakina nani?
Sijawakuta wakina Isaya, Magari, wakina Pendo hawa tulicheza, ingawa wenyewe kwa Red Cross nilikuwa naenda kucheza.
Isaya ya Magari poa, ndio. Red Cross walikuwa Maendeleo.
Kwanza nilianzia Red Cross kwanza.
Mm.
Nilianzia Red Cross, ila kuna hiyo timu ndio ikaja ikasema bana, tunakuhitaji bana, tusaidie, unaona sisi ni vijana wa nyumbani nini na nini na nini, wale wa Red Cross wana mambo ya kwao ya kikazi kazi nini.
Mm. Ndio.
Basi ndo nikaachana Red Cross nikaingia kuchezea hiyo timu ambaye ndio
Ya FC Maendeleo. Pale kulikuwa jamaa mmoja alikuwa anaitwa Bokasa. Sawa, namkumbuka sana. Nakumbuka kipindi kile tulikuwa tunaenda kuwaona sana. Tulivyotoka Lugufu ya pili tukaenda Lugufu ya kwanza, ulikipiga Red Cross ya Lugufu ya kwanza tena.
Red Cross Lugufu ya kwanza nilicheza baadhi ya mechi, nilicheza baadhi ya mechi, zilikuwa mechi kama 4, maana kipindi hicho tunaingia tukapata safari ya kwenda Uvinza, wakaomba mechi Uvinza, tukaenda tukacheza Uvinza, tukafunga timu ya Uvinza, Reli Uvinza goli 3.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Katika hayo magoli mimi nikafunga 2, bwana mkubwa huyu William akafunga ile goli moja ya familia niseme.
Mm. Yaani ilikuwa ni magoli ya familia.
Na baada ya hapo sasa tulivyocheza hapo na Reli, wale watu wa nani wa pale Kigoma wakawa wameniona pale tukiwa tumecheza pale.
Mm. Mm. Wakasema hapa kuna kitu.
Wale ile Reli kwanza ndio ikasema hawa jamaa tuwezi tukawaacha.
Mm.
Wakaja kutuomba kambini kama tunawahitaji kwa sababu sisi tupo kwenye mzunguko wa kanda, tunawahitaji hawa watu watusaidie.
Mm.
Basi wakaja wakaomba kambini, wakafanya utaratibu wote wa pale kambini wa kutoa mkimbizi kwenda kusaidia nini na nini, ukawa umefanyika. Tukawa tunaenda kusaidia ile timu ya Reli nani Uvinza.
Uvinza.
Na katika mizunguko sasa ambayo tulicheza, tulianza kwanza kufanya fursa ya mizunguko ya mechi za kirafiki. Tulicheza mechi za kirafiki 7. Katika mechi za kirafiki za sehemu mbalimbali, tumeshinda mechi zote 7 mfululizo bila kudroni au kufungwa mechi hata moja.
Na zote zile mlikuwa mnatupia.
Na mechi zote ambazo tulikuwa tunacheza nilikuwa nafunga kila mechi, yani nafunga kila mechi nafunga. Kwa hiyo wale watu wa Kigoma Mbanga wakapata hiyo taarifa. Kwa sababu pale walikuwa na wachezaji ambao waliotoka Burundi.
Ndio.
Wakapata hiyo taarifa. Sasa waliposikia hilo jina wakasema, huyu mtu alikujaga huku Tanzania, inawezekana labda ni yeye ambaye tunayemfahamu sisi. Hebu jaribuni kwanza kwenda mnene mfuatilie huyo mtu. Na kweli wakatuma viongozi wa Mbanga kuja pale Uvinza. Walivyokuja pale Uvinza, kweli kile ambacho walichokuwa waliwaambia wale wachezaji kaonekana ni ndo yeye mwenyewe Karimu ambaye tulikuwa tunamfahamu. Kusema basi msimwache huyo mtu, mleteni atatusaidia kwenye ligi.
Tuleteni Charles huku ili atupambanie.
Kwa hiyo mimi sikubahatika tena kucheza ile ligi ya kanda ya na reli, moja kwa moja nikasajiliwa Mbanga.
Ukaenda Mbanga. Kaka yakabaki pale.
Yeye akabaki reli, akabaki reli Uvinza.
Naye akakivuruga pale pale.
Akaendelea kucheza na ndio alikuwa anacheza na wakina Stamina, walicheza cheza ya maligi yao ya kanda na wakina Stamina. Ndio.
2009 tukatoa Nyarugusu.
Hiyo ilikuwa ni elfu mbili na kuingia elfu mbili na elfu mbili na maana nilivyotoka kule kwanza ikawa huko 2007 ndio tunaingia 2008, 2009 sasa ndio tukaja sasa pale Nyarugusu ndio.
Na nane nafikiri. Tukaingia Nyarugusu, okay. Na Nyarugusu vision yako ilikuwa ufike ukipiga aiza ufike ufikishe familia uende nje ama vipi?
Vision yangu kubwa zaidi ilikuwa ni kwamba, maana kipindi hicho miaka ndio inaenda inasogea sogea sasa, nilikuwa vision kubwa sana ni niache familia na iweka sehemu husika, alafu nitoke sasa nitafute maisha mengine ya kupitia soka. Na nilivyofika humu, ubaya bahati, nikapata injury. Nilivyoingia tu humu, zoezi langu la kwanza nafanya na timu ya Birombe, nikapata injury ambayo ndio nilikuja kujua jina la Mlambo.
Waliukaribisha
Basi hicho kipindi kimenichukua kipindi takriban mwaka mmoja na miezi 6.
huko chini
Niko chini kabisa na naugulia majeraha ya hiyo Mlambo. Nimezunguka sana kwa watu, ila nashukuru Mwenyezi Mungu. Nikapata mtu ambaye akanitibu, nikawa nimepona. Baada ya kupona nikajitahidi kuanza mazoezi kidogo kidogo. Mwaka wa 2010 kuingia mwaka 2011 sikutaka tena kuanza kucheza hapa. Nikapata fursa ya kwenda Mwadui sasa.
ndio kaenda Samadui.
Kabla ya kwenda Mwadui kwanza nikaenda nani hii Zanzibar. Nikaenda kucheza Ndondo, kwa naita Ndondo hizi Zanzibar. Kuna timu ambayo ilikuwa inataka kufeli Miembeni, inataka kushuka daraja, wakajaribu kutafuta wachezaji ambao wanaanza kaiokoa. Katika jina langu likaonekana kwamba na mimi naweza nikuwa mmoja wapo wa kuokoa hiyo timu. Nikapewa fursa, wakaniambia nitafute wachezaji wawili, sikubahatika kupata wawili, nikapata mmoja ambaye ndio kijana alikuwa anachezea D1 ambaye anaitwa Getre Ibra.
Ibra.
Nikamwambia dogo, twende. Twende wapi mzee? Twende. Twende tupate fursa tuokoe hii timu, kwa sababu kipindi hicho atacheza na mimi nilikuwa namuamini sana katika striker wake.
Na alikuwa vizuri.
Kama mimi nikiwa pale 8 na yeye yuko pale striker, sisi tutaiokoa hiyo timu.
Atatupia ya.
Ndio. Na kweli tumeenda tukapata mafanikio, timu tukaiokoa, haikushuka daraja.
Alitupiaga Ibra.
Ndio.
Na wewe ulitupia.
Sikubahatika kufunga kule.
Lakini ulimpatia tu zile za maana.
Nilikuwa natengenezea tu. Ndio.
Haya, ulivyotoka kule nani Mbande kama ndo nani Zanzibar, ulivyotoka Zanzibar ndo ukaja
Nilikuwa nani Zanzibar. Nilipotoka Zanzibar ndo nikarudi hapa, sikukaa, nikaitwa sasa Mwadui.
Mwadui, okay. Mwadui ndo ukaenda ukakipiga.
Nikaenda sasa nikacheza msimu mmoja na Mwadui, tukafeli kupandisha timu. Msimu wa pili tukafaulu, tukapandisha timu Premier. Nikiwa pale nacheza pia. Sasa baada ya kupandisha timu, masuala ya soka yana mambo mengi. Walivyoleta mwalimu mwingine sasa wakuja kufundisha timu Premier, akaleta wachezaji wake. Kwa hiyo sisi ambao tulibahatika kupandisha timu akatukatakata.
Akawabwaga tena.
Tukaona basi ndo maisha ya soka, hamna jinsi. Tafutishe sehemu nyingine. Ndio nikarudi nikaingia Toto Africa.
Ya Mwanza.
Ya Mwanza. Ingia Toto Africa. Nilivyotoka pale Toto Africa nayo nikabahatika yani kufikia mwisho kupandisha Toto Africa Premier. Lakini wakatufanyia figisu, ndio hii timu ya Kagera hii nani Kagera Sugar ndio ilipopandia daraja kuingia Premier.
Na Kagera Sugar. Ah.
Yani mechi ya mwisho tunacheza na wao tunawafunga pale kwao Bukoba. Lakini wakafanya figisu, wakavuruga mechi, mechi ikawa na vurugu, wao wakapewa hii nafasi wakapanda. Sisi Toto Africa timu ndogo ambayo ilikuwa ina uwezo mkubwa tukawa tumebaki. Na ndo hapo mambo ya mpira
Ya kuchezea kule nje nje ukaona haina riziki tena, acha nirudi zangu tu
nikaona haina riziki, ngoja sasa nirudi nisome sasa, ndo nikapata fursa ya kusoma.
ya kusomea kocha. Lakini kwanza kabla hujasoma ulikuja tena ukipiga hapa Nyarugusu.
Hapa Nyarugusu nimecheza, nafikiri mmeniona wenyewe.
Sana sana hapo tulinani.
Nimecheza hapa, nimecheza timu
Hapo sasa tuambie sasa kaka William, wewe Charles. Lakini unajua baadhi ya watu wengi labda siku hizi ndo waelewe. Wengi nafikiri walikuwa wanaita Charles ndo wanamuita kaka. Wengi nafikiria hivyo.
kweli, eh?
Hata mimi mwenyewe ilikuwa ni hivyo hivyo. Yeah, mimi mwenyewe ilikuwa ni hivyo hivyo.
Kweli.
Ni hivyo kabisa. Ukiniambia eti mimi ndo nilikuwa Charles, kaka alikuwa William, mimi nitasema ni hivyo kwa sababu wewe ndo unatamka. Lakini kwangu kuamini ilikuwa ni hivyo.
Ndio.
Haya, hapo nikipiga sana. Unaweza kukumbuka timu yako ya kwanza wewe kukabiliana nayo hapa Nyarugusu ilikuwa ni timu gani?
Kipindi cha kwanza kwanza tunatoka Lugufu. Nakumbuka mechi yangu ya kwanza kabisa kushiriki hapa Nyarugusu ilikuwa ni mechi ya D1 na Bilombe hapa kuna uwanja wa Makabe,
Ah, hii hapo mkafungwa goli moja.
na hiyo mechi tukafungwa goli moja.
Ndio ilikuwa mechi yako ya kwanza.
Mechi haikuwa nzuri kwangu niseme.
Naona hivi kwa sababu nafikiria
Maana tulikuja ambao wachezaji walikuwa tegemeo sana kwa upande wetu, lakini tulikuwa tujazoea mazingira ya hapa. Kwa hiyo mechi kanijia ugumu sana. Mimi mwenyewe nakumbuka hiyo mechi nakaaga itatokaga makini.
yani ndo mechi ngumu ambayo uliwahi kukutana nayo kwenye career yako.
Sio eti ni mechi ngumu kivile, yaani ni mechi ambayo unajua mechi ya dabi unapokuja ndo mgeni kabisa, afu ndo tegemeo anategemea labda wewe utafanya mambo, alafu unakuja unafeli, ni jambo ambalo huwezi ukalisahau katika maisha.
Alafu uifaulu. Kweli.
Kwa hiyo mechi haikunijiaga vizuri kivile, ila ni kuna kitu ambacho nilijifunza, na hicho kitu nafikiri kama tutasogea huko mbele kwenye mazungumzo ndio tutakuja kufikia, na ndio mechi ambayo ilinipa somo ya mambo ambayo yaliyopo hapa Nyarugusu. Ndio, asante.
Tutafika pale. Wewe na kaka alikuwa anapiga namba 6, 8 au 10?
Yeye alikuwa anacheza namba 2 kawaida, alizoea sana kucheza namba 2.
Okay, uko pembeni sawa. Na ukikuwa pale katikati vizuri sana.
Ndio.
Mara nyingi sana tunakuwa tukiona mkubwa na mdogo akichezea timu moja, ni watu ambao walikuwa wana share sana zile pasi. Je, na wewe kaka alikuwa ana share pasi sana kwa upande wako?
Niseme kwamba kaka tulicheza naye mpira muda mrefu, kaka yangu mimi, yaani toka tungali watoto.
Talent ilikuwa moja?
Yaani talent ilikuwa tofauti kwa sababu tulikuwa tunacheza sehemu tofauti, na pia kila mtu alijaliwa na kipaji chake. Mimi nilizaliwa, nasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa nimezaliwa na kipaji cha upigaji wa chenga zaidi sana, upigaji wa chenga na vision ya kuona mbali na kufunga pia. Ila kaka yeye hakujaliwa kupiga chenga, hakujaliwa masuala ya kufunga, ila masuala ya ukabaji na utoaji wa pasi alijaliwa kwa hicho kitu. Kwa hiyo tulicheza naye muda mrefu tungali watoto wadogo mpaka sisi tunakomaa kifamilia, tuko na timu wa watoto tuko naye mpaka jinsi tulifika humu tuko naye tunacheza pamoja.
Mnapambana na mpaka sasa hivi. Ila yeye hajajielekeza sana upande wa ukocha.
Wa ukocha naona sasa hivi ndo anapenda penda sasa, labda ndo akili inataka kumtuma sasa na yeye aje kuwa kocha.
Ili azeeke vizuri na elimu iwe nani. Basi haya, twende sasa hapo. Baada ya kuacha kucheza ukaingia kwenye masuala ya shule sasa.
Ndio, nafikiri ilikuwa ni mwaka wa 2017 ndo nimeenda sasa kusomea coaches Burundi.
Wapi?
Nikapitisha grassroots. Baada ya grassroots nikamaliza ambayo ndio licence D. Nikakaa msimu mmoja, msimu wa pili tukapata vyeti vyetu. Baadaye ikatokea fursa ya licence C, nikabahatika kuipitisha licence C ya ukochazi
Na yenyewe. Sawa. Niveau ya CAF.
niveau ya CAF, level ya CAF.
Okay.
Baada ya kupata licence C nikaona saa kinachobakia sio tena kurudi tena kwenye mpira, lazima sasa ni focus kwa ufundishaji.
Kwa hiyo nikaanza sasa kutafuta baadhi ya vilabu ambavyo naweza nikafundisha. Nikaanza sasa kwenye watoto wadogo, na masuala ya watoto wadogo nimeanza toka nikiwa Burundi. Kwa hiyo experience nilipata kutokea Burundi kufundisha watoto wadogo wale wa academy hapa kambini, kukuta familia na humu kambini nikaingia moja kwa moja kwenye swala la academy ya watoto, na mpaka leo ndo swala ambalo lilikuwa linanibeba sana muda sana. Ingawa kuna baadhi ya vilabu ambavyo nimepitia hapa nikafundisha.
Hapo hapo ndio nilikuwa nataka uguse hapo.
Lakini pia academy ndio ilikuwa inanibeba muda sana, kwa sababu niliangalia uwezo wa timu ambazo zilizopo hapa kwa elimu yangu nilionayo na mkataba, kufunga nao mkataba inakuwa ngumu, maana mara nyingi mimi nilikuwa nazoea kutoka nje kwenda kufundisha timu za nje za mikoani, sio za hapa kwetu.
Hapo nafikiri timu yako ya kwanza upande wa wakubwa si ilikuwa timu yako tena ya Vilombe?
Na ndio timu ambayo niliyofundisha hapa. Zingine nilikuwa naenda kusaidia kama director technical. Mfano Saint nimeenda kusaidia kama director technique, sijafundisha Saint. Kuna timu ya Makabe nishawahi kuwa kama director technical. Kuna timu ipi ambayo tena nimewasaidia nani hapa AB1 na yenyewe nimeisaidia kama director technical, Sio kocha directement.
Technical, okay.
Lakini timu ambayo nimesimamia kabisa na nikasimamia kwenye mechi, na mechi ya mwisho tumecheza fainali na Miracle kule Eme ya pili.
Eme ya pili. Alikuwa ni wewe?
Ndio.
Wewe ndio ulikuja nyuma ya mwenyekiti wa shirikisho sasa hivi ama wewe ndio ulikuwa mbele yake?
Nafikiri baada ya yeye kutoka walipita kwanza kabla wakina Mbaruku na wakina Aquasanta nafikiri kitu kama hicho, kama kwa nimesahau.
Ndio ukachukua tamu.
Ndio baadaye nikaja nikachukua. Ilivyofika fainali ile basi nikaona acha niache haya masuala ya mpira ya hizi timu kubwa kubwa, nitulie na watoto tu, kwa sababu kuna mengi ambayo nimejifunza niseme hususan, na ikanifanya kwamba niache kwanza huku nikae na watoto kwanza, niangalie jinsi ya kukuza vipaji vya watoto. Ndio.
Sawa sawa. Kwenye karia yako hii yote hapa ya uchezaji na hapo kwa umesimamia na ukocha kwenye hizi timu zetu, ni ugumu gani ambao umepata kabla tujaingia kwa mambo mengine?
Magumu yako mengi, maana unapokuwa kwenye swala ya michezo magumu yako mengi, mfano hususani kwanza unatakiwa ujiandae sana kimazoezi.
Ndio.
Lakini pia ukiangalia na mazingira yetu tulionayo hapa, mambo ya lishe na mengineyo, inabidi ujitume zaidi, lakini pia swala la familia, kuangalia jinsi gani familia utaibeba, na pia makubaliano sana zaidi ya kwetu sisi makocha na viongozi wa maklabu. Ni watu ambao sio watu ambao mnaanza mkakaa nao mkafanya makubaliano na mkakubaliana yakaenda direct. Kwa hiyo kunakuwa na mambo ya kupinda pinda sana. Sasa kwa mtu mwenye familia sio rahisi kuendelea kuperform kwenye masuala ya mpira hapa kwetu, na ndio maana unaona watu wengi wanafika sehemu wanastaafu haraka na muda bado, miaka bado inaruhusu kucheza. Ila kwa yule mwenye kujielewa, ila kwa yule ambaye anaona kwamba mpira ndo nani yake, V yake, ndo unaona wanaendelea. Lakini kwa mtu ambaye anaona vision ya mbele, mtu kama mimi, ndio kitu ambacho kinifanya niache soka mapema hapa Nyarugusu.
Okay. Academy kocha, uliwahi kusimamia mpaka timu ya taifa tuseme ya hapa Nyarugusu?
Ndio.
Selection.
Ya selection ya academy.
Kwenye muhula wa Kinua.
Ndio.
Haya, hapa kati ya wewe na Kinua ni nani ndo alianza wazo ya kutengeneza mfumo wa kufundisha makocha?
Mimi niseme kwamba hii wazo nimelitoaga, ilikuwa kuna kikao cha kamati kuu cha michezo pale Youth Center juu ya kujadili haya masuala ya mavurugu vurugu na mengineyo.
Ndio.
Na siku hiyo ndio nimetoa wazo, na siku hiyo ndio watu wametambua kwamba kuna mtu kumbe ana elimu ya soka humu Nyarugusu, labda anaweza kafundisha. Maana siku hiyo nimetoa wazo kwamba baada ya kuona vurugu ziko nyingi sana na walimu au makocha wanahitaji kupata mafunzo, na mimi yale mafunzo ninayo na nimeyasomea na vyeti ninavyo. Ngoja nitoe hiyo fursa ya kusaidia hawa makochas kwa kuendesha elimu. Na siku hiyo nilivyotangaza mule ndani, Wengine walifikiria labda ni utani tu au ni kitu ambacho nachokiongea, kwa sababu walikuwa na mazoea kuniona tu, wanajua nimecheza, nilikuwa nafundisha fundisha hivi, wanaona tu ninavyofundisha, lakini hawakuwa waamini kwamba ni vitu ambavyo nimevisomea. Na hapo ndo nikamfuata mwenyekiti wa shirikisho nikamkazia kuhusiana na hiyo fursa ya ualimu wa makochas. Na kweli akawa muelewa, akawa amenipa hiyo fursa ya kuendesha kozi, lakini pia akaniambia mpaka niruhusiwe na shirika ambaye IRC. Na kweli nilivyoenda IRC wakaniomba vyeti, nikawaonesha vyeti, wakaangalia vyeti kweli vikawa qualifié, kweli huyu mtu ana elimu. Kwa hiyo ampeni fursa afundishe, afu tutaangalia kile anachofundisha ni kipi. Yeye kinua alichokifanya akaniomba introduction ya elimu, nikawa nimempa introduction ya elimu yote. Yeye mwenyewe ni mwanamichezo akaangalia introduction nzuri ya elimu kabisa, hii ni ukochas kabisa.
Abedi TV, jicho la nyumbani.